Baada ya kuwapiga kipigo cha mabao 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, timu ya Simba inaendeleza hatua ya kutetea ubingwa wake kwa mara ya nne mfululizo msimu wa mwaka 2020-21 itakapokaribisha timu ya Gwambina ambao wanacheza mchezo wao wa tatu dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Mabatini pale. Na ukumbuke Gwambina wameanza ligi wakiwa hawana matokeo mazuri, kwa maana ya kuwa na sare katika mchezo mmoja, lakini kufungwa katika mchezo mmoja dhidi ya timu ya Biashara kutoka pale Mara, Biashara ambayo imeambulia kipigo cha magoli 4 kutoka kwa Simba. Tunajiuliza shughuli ambayo Gwambina wataipata kutoka kwa Simba bado inaendelea kuwa ni changamoto kubwa sana kwao katika ligi kuu, kwa sababu wanakutana na michezo migumu kwa wakati mmoja, kwa sababu wamecheza dhidi ya Biashara, wakacheza dhidi ya Kagera, lakini wakaja wakacheza dhidi ya Ruvu Shooting kwa maana ya timu za daraja la kati, lakini wanakutana na Simba ambayo tayari imejeruhiwa mara kadhaa katika michezo miwili ya awali kwa kupata sare na matokeo yasiyokuwa ya kuridhisha, lakini wamekuja kuonyesha thamani yao katika mchezo dhidi ya Biashara kwa kuweza kushinda kwa magoli 4-0, ikiwa ni magoli yaliyofungwa na Clatous Chama, lakini goli fungwa na Meddie Kagere, lakini ikifungwa pia na Chris Mugalu. Ukitazama Simba ambayo ilikuwa na mabadiliko makubwa sana katika kikosi chake, tofauti na wengi ambavyo walitarajia, na ikafikia baadhi ya watu wakisema kwamba hebu tuone kocha nini atakachokifanya, kwa sababu hawakuwa na imani wakati kikosi kikitoka. Tunakumbuka kwamba Simba imekuwa ikicheza na Jonas Mkude kwa misimu mingi sana, na amekuwa ni kiungo ambaye anatumainiwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini katika mchezo dhidi ya Biashara, kocha Sven Vandenbroeck alijaribu kuwaprove watu kitu kingine baada ya kumuintroduce mchezaji Gerson Fraga ambaye alianza na kwa bahati mbaya vile vile hakuweza kumaliza mchezo ule, na kuingia Saidi Hamisi Ndemla ambaye alicheza vizuri kwa kupiga zile long balls na kucheza zile diagonal passes nyingi sana, kiasi kuonyesha namna ambavyo Simba imekuwa ikisheheni wachezaji. Sasa imezuka jina jipya, mwanzo akasema kwamba Simba ni sawasawa na buffet, kwa maana kila kilichopo mezani kinaweza kutumika na kila kilichopo kinaweza kukupa wewe temptation ya wewe kutumia kitu gani na nini usitumie. Kwa tazama mchezo wake dhidi ya Gwambina, tunaiona Simba ambayo kwa upande wangu naamini itaendelea kwenda kuandikisha matokeo chanya katika mchezo dhidi ya Gwambina, kwa sababu Gwambina hawa bado hawajalifahamu joto la ligi kuu, kwa maana wameanza ligi kwa kusuasua, na ukumbuke timu hii ilikuwa ni mabingwa wa kundi A katika ligi daraja la kwanza kabla ya kupoteza fainali ya ligi daraja la kwanza dhidi ya Dodoma Jiji, ambaye yeye ana alama 7 katika ligi, kwa maana ya kupata ushindi katika michezo yake miwili alicheza Dodoma na kupata sare dhidi ya Coastal Union. Gwambina wao ukiwatazama wamesheheni wachezaji wao wale wale ambao wengi wametoka nao daraja la kwanza, na ukitazama timu hii utaweza kuona wachezaji ambao wako experienced ni wachache sana katika kikosi chao, lakini wengi ni wale ambao walikuwa wanacheza timu daraja la kati. Ukitazama mchezaji ambaye yupo katika kikosi chao kwa maana mshambuliaji ni Paul Nonga ambaye anacheza katika kikosi hichi cha Gwambina, lakini vile vile Jacob Masawe captain bado ni mchezaji ambaye ameendelea kuitumikia vyema sana Gwambina kutoka nayo chini. Sioni namna ambavyo mwalimu Fulgence na katika namna ya uchezaji wa Gwambina wanaweza kuzuia Simba kutokuwafunga, labda kama watakuja na akili tofauti, kwa sababu ukitazama Sven Vandenbroeck tayari ameshatengeneza dhamira ya kugain alama kabla ya kwenda mwezi wa 11, kwa maana anapoenda Champions League. Katika michezo ya Champions League ratiba itakuwa tight kwake. Kwa hiyo anaamini katika michezo ya awali ni lazima wapate matokeo ili kuwafanya kuwa safe wakati watakapoanza kuwa na mechi nyingi za kimataifa na kusafiri kwingi, kwa maana wanaweza kaanza kuangusha pointi tofauti na sasa hivi ambapo michuano ya kimataifa bado haijaresume. Na ukitazama pia Simba hii ambayo tayari inafanya rotation ya kikosi chake, tunaona kama Chris Mugalu mechi ya kwanza anafunga goli, ni striker huyu, lakini vile vile umeona John Bocco amecheza michezo ya FA, kacheza michezo miwili ya ligi ya away, lakini mchezo wa Dar es Salaam hakuwepo katika kwenye plani ya mwalimu, lakini Francis Kahata hakuwepo katika plani ya mwalimu. Lakini vile vile ukimtazama mchezaji mwingine ambaye hakutumika kabisa katika mchezo ni Jonas Mkude katika kikosi hiki hiki cha Simba. Ni namna ambavyo unaona rotation yao ilivyokuwa ni kubwa kiasi kwamba mchezo dhidi ya Gwambina unaweza kawa ni mzito sana kwa Gwambina kama hatokuja na discipline, kwa maana unapocheza na Simba Kuwa na game plan yenye discipline sana, usicheze battle ya 50 kwa 50 dhidi ya Simba. Ni kitu ambacho kitakuwa ni hatari sana kwa upande wa Gwambina. Ni mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa weekend hii, kwa maana wiki hii iliyoanza leo ya tarehe 21 kuelekea weekend yake ya tarehe 26, 27. Hapa mchezo huu utachezwa na utakuwa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rai ya mashabiki wa soka Tanzania ni kwenda kujitokeza viwanjani, na kumekuwa na changamoto ambayo inahusiana na upatikanaji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki, hii ambayo ni njia mpya kidogo. Kadi zimeendelea kuwasumbua watu, lakini tutengeneze utamaduni wa kufanya booking. Tofauti na sisi tumezoea kukata tiketi siku ya mchezo, that is the problem. Na tumeona kwamba watu wamekuwa na reaction kwamba njia ya kuingia getini imekuwa ni ngumu. It's a problem ya watu wa Kitanzania, tumeendelea kutegemea siku ya mchezo kupata ticket. That is the problem. Kwa hiyo inatubidi kwamba tutengeneze utamaduni wa kufanya booking, tufanye booking ya mchezo kabla ya siku ya mchezo. Hapo unaweza kupata tiketi yako mapema na kwenda viwanjani. Kama mchezo ni saa 10, twende mapema masaa 2 kabla tuweze kuingia kwa wakati. Lakini kama ni saa 1, twende saa 11, saa 12 tuingie uwanjani kwa wakati ili mchezo utukute tukiwa ndani ya uwanja. Sio wakati ule ule kick off ni dakika 5 mbele ndipo tunasukumana getini kuingia katika mchezo, itaendelea kuwa ni tatizo. Lakini tunaamini kwamba Simba inatarajia kwenda kucheza mchezo huu. Back kwenye story, tuendelee na kucheki mchezo huu wa Simba nikijaribu kupredict kikosi. Kwa kocha 7 tayari ameanza kuonekana tayari ana rotation kubwa ya kikosi chake, na ni ngumu sana kupredict kwamba nani anaweza kutumika katika mchezo na nani hawezi kutumika katika mchezo. Ukiwatazama hawa Simba, goalkeeper naamini ataendelea kubaki Aishi Manula. Kwa sasa bado yuko kwenye form na hakuna sababu ya kumweka goalkeeper huyu katika bench. Lakini upande wa kulia Shomari ataendelea kuwepo katika mchezo, lakini upande wa kushoto kwa Mohamed Hussein Tshabalala naamini kuelekea Oktoba 18 kuna namna ambavyo inaweza ikafanyika upande wa kushoto nikamuona Gadiel katika mchezo dhidi ya Gwambina. Lakini mabeki wa kati CG Pascal Wawa na Kennedy wamecheza vizuri sana, makosa machache, labda tunaweza tukawasifu wao, lakini inawezekana ni udhaifu wa safu ya ushambuliaji ya Biashara ndio iliyofanya wakawa bora sana, lakini bado walicheza ukiwa na utulivu mkubwa, wakiwa naelewana kati ya beki huyu CG Pascal Wawa na Josh Onyango, na naamini pia inaweza ikaendelea kucheza partnership hii katika mchezo dhidi ya Gwambina. Lakini kitu kingine ambacho nakitazama ni namna central midfielder wa Simba Mzamiru Yasin, naamini kwa sasa amejihakikishia nafasi kwa Mwalimu Seven. Ukitazama ni mchezo takriban wa 5 mpaka sasa anacheza, kuanzia ule wa FA kwa ngao ya jamii mpaka mchezo huu ni kama wa 4 wa 5, unamuona Mzamiru Yasin akiwa anaendelea na amekuwa na deliverance nzuri ya kufunga katika michezo. Ukitazama mechi za ligi za away zile ameshinda kila mechi, ameweza kufunga. Kwa hiyo naamini ataendelea kubaki katika kikosi, lakini Clatous Chama atakuwepo. La ukitazama mchezo huu vile vile namuona Miquissone akiendelea kuwepo katika ile forward line ya Simba pale. Lakini katika mshambuliaji atakayeanza katika mchezo nachelea kusema kwamba John Bocco atarejea katika mchezo dhidi ya Gwambina, tofauti na spidi ambayo alikuwa nayo Meddie Kagere. Katika nambari 6 sasa hapa ndio kuna changamoto. Fraga amepata majeraha, lakini Saidi Hamisi simuoni akirejea katika mchezo huu. Naamini Jonas atarejea katika mchezo dhidi ya Gwambina, na Mwalimu Seven amekuwa akitazama namna ambavyo timu zinacheza, na ukitazama Gwambina wanapokuwa na Paul Nonga wanakuwa hatarishi sana, ingawa bado hajapika katika kikosi, lakini kiungo anachokicheza Jacob Masawe kama inside 10 wa timu ya Gwambina kinaweza kulazimisha Jonas aweze kuwepo, kwa sababu Fraga angekuwa ni mtu ambaye anaweza kucheza zile fatiki za kukaba kwa nafasi, kitu ambacho atakifanya Jonas Mkude, tofauti na Saidi Hamisi ambaye mara nyingi amekuwa akicheza kiungo wa juu, lakini kutumika kwenda chini inaweza ikawa ni madhara makubwa kama forward line ya Gwambina itaendelea kuwa ni bora sana. Hivyo naamini kumuona akicheza katika sehemu ya kati ni Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Clatous Chama pamoja na Louis Miquissone ambao atacheza katika eneo hilo. Lakini upande wa kulia wa Simba naweza nikamuona mchezaji Larry Bwalya akipewa nafasi tena kwa kile alichokionyesha katika mchezo wa Biashara, naamini ataendelea kubaki katika upande ule, kwa maana itakuwa ni kiungo ambacho kimesheheni na mshambuliaji ni John Bocco namuona pale, Meni namuona naamini atatokea katika benchi. Huu ni mchezo kuhusiana na Gwambina watakaokaribishwa na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa weekend hii, na hii ni match build up ya Bongo Touch. Kama una maoni tuandikie pale, lakini vile vile kama una score prediction zako tuwekee, lakini vile vile kama una prediction ya kikosi.
Kama ambavyo nimepredict hapa katika video hii, unaweza vile vile ukapredict na kutuandikia pale. Usiache kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Hii ni Bongo Touch.